Jamani, wiki imechangamka hii. Nimeshapata chanzo cha Zuchu na Diamond kuachana. Nasikia raha pia. Jamani, sio kwamba mimi nasikia raha mambo ya watu labda akivurugika, hapana. Mimi nafurahi Zuchu amekataa kuwa mtumwa. Hicho ndo kitu kinanifurahisha. Unajua jamani, Zuchu ni mpole, mstaarabu, alikuwa anamtii mume wake, yani anamsikiza kwa alipo Zuchu position yake, yani angeamua kuwa mapepe. Jamani, angekuwa na watu wengi sana, lakini aliamua hataki ya maisha, mimi nataka kutulia na ndoa. Sema kakaangu sasa. Yani kakaangu jamani, sio kakaangu tu, hata wanaume wengi wanaokuwa na hela. Jamani, kutulia ni ngumu. Kwa hiyo sababu ya dada na kaka wa taifa kuachana, bwana kaka kafumaniwa. Watu wengi wanajua oh, sijui ni event ya juzi. Jamani, event ya juzi Diamond alikuwa unaona hayuko huru. Tayari alikuwa single, yuko huru kumsimamisha Nana Dolls wacheze, mwanamke yote anaweza kumshika wakacheza. Pale alikuwa tayari ameshaachwa. Na Zuchu ameamua tu kuweka bayana jana kuambia timu yake ya GPG kwamba tayari ameshaachana, amemalizana na huyo bwana na anaendelea na maisha yake. Wako kwenye process za kufanya talaka. Sababu ni inasemekana eti mmoja wa wafanyakazi wake zimefumwa message ambazo alikuwa akiomba hela kwa bwana mkubwa. Ameomba pesa, bwana akamtumia pesa. Ni sio mbaya pesa tajiri kumtumia mfanyakazi wake pesa. Lakini shida ni message zilizokuwa zinaendelea, eti katoto kachanga kananifurahisha sana kitandani. Jesus Christ!